Maandiko matakatifu yanasema, siku hiyo ya mwisho kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Ana heri yeye yule atendaye mema wakati wa uzima wake, maana ajapo mwana wa Adamu katika matendo mema atavuna mema. Lakini ole wake, narudia tena, lakini ole wake yeye atendaye mabaya, katika hazina mbaya atavuna mabaya. Wote tutakaa kwenye mstari, tutaulizwa matendo yetu tuliyoyatenda.
Tutajibu nini? Tutajibu, tutajibu siku ya mwisho. Tutajibu nini? Tutajibu nini? Siku ya mwisho tutasimama mbele ya kiti, tutaulizwa, tutajibu. Tutasimama mbele ya kiti, tutaulizwa, tutajibu. Siku hiyo atalia, atalia. Siku hiyo atalia, siku hiyo atalia. Mtumishi wako Baba, naomba unipokee. Haitawezekana, haitawezekana, na, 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 na. Siku ya mwisho, siku hiyo kila mtu atauliza alifanya nini. Atalia, Yesu wangu, haitawezekana, haitawezekana, hakutakuwa na kujitetea.
Mwisho.
Fahari Kwaya, tuna kila sababu ya kusema tusonge mbele, tusirudi nyuma, ingawa shida zipo nyingi na majaribu na mateso maishani mwetu, lakini tusimwasi Mungu. Fahari Kwaya.
Shida zipo nyingi na majaribu na mateso maishani mwetu, lakini tusimwasi Mungu. Badilike, tumwombe rehema ili tukaandikwe majina yetu kwenye kitabu, haleluya, ili tuyaepuke mateso yale, tukaingie kwenye furaha ya milele. Tubadilike, tubadilike, tumcheni Mungu, tusamehe, ili tukaandikwe majina yetu kwenye kitabu, ili tuyaepuke mateso yale, tukaingie kwenye furaha milele. Jehanamu, usiombe kwenda huko tena, mateso ya milele yasiyokuwa na mwisho. Jehanamu kuna mateso mengi, usiombe kwenda huko tena, mateso ya milele. Mbinguni kuna raha, oh. Mbinguni kuna uzima, mateso. Mbinguni kuna raha, kuna raha. Mbinguni kuna uzima,